Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support. My returning subscriber, I really appreciate all of you. My new subscriber, feel free, feel appreciated. Okay guys. So guys, bado tuko kwa Mulamwah. Bado tuko kwa Mulamwah. I don't know if you guys you saw those nudes za nani zenye zilileak. Sasa mimi kuna tu mahali nimestuck. Kando na nudes kuna mahali nimestuck. Lakini kwanza kabla tuende, acha niseme Mulamwah alifanya makosa kutrendisha nudes za nani za baby mama wake. Huyo ni demu amezaa na yeye. But pia nitasema Ruth pia alifanya makosa because Ruth ndio alianza kupost Mulamwah nudes mbele kwanza. Ndio Mulamwah akapost zake. Umeona sasa ilikuwa ni kama ni tit for tat, nipe nikupe. But both wako na makosa. Ruth anafaa ombe Mulamwah makosa, aombe Mulamwah msamaha, Mulamwah anafaa ombe Ruth msamaha because they are both parents. Wote wako na mtoto. Sasa hakuna kitu itawa separate, hata wafanye hata wakienda wapi, hakuna kitu itawa separate. Yesu ameseparate hivi waishi pamoja fine. But kuna hii kitu hapa katikati yenye bado itawakutanisha. Mtoto ni mgonjwa yeye, hello, mtoto ni mgonjwa. Lazima tu kuna tu place watakuja kukutana siku moja, hata kama ni kwa hospitali, hata kama ni kwa sherehe ya birthday ya mtoto wao, anything lazima tu watakuja kukutana. So lazima waombe, huyu aombe huyu mwingine msamaha, huyu aombe mwingine msamaha. Hiyo tabia ya kuaibishana kwa mtandao guys, let's be very careful. Ukiwa na mwanaume wako kwanza, hebu kwanza niwaambie, ukiwa na mwanaume wako kwanza consider hapa mahali. Usiwahi piga picha, mwanaume wako asiwahi kupiga picha sehemu za siri. Hiyo naye eka X. Na mwanaume mwenye anakupiga picha sehemu zako za siri, huyo mwanaume hakupendi, kitu ya kwanza, hakuheshimu, cause mtu mwenye anakupenda na mtu mwenye anakuheshimu, hakuna siku atachukua kamera ama atachukua simu ama atachukua anything akupige picha sehemu za siri, hata tu mapaja hivi hapa juu ya mapaja yako tu hivi tu umetoa nguo yako kupiga hapa juu nguo hapa tu, hata tumbo tu haizi kupiga picha. Mimi najua hivyo, ule mtu anakupenda na anakuheshimu. Sisemi Mulamwah wako anaheshimu Ruth, sisemi Mulamwah wako anapenda Ruth. Naomba usinielewe vibaya. Lakini kwa mwanaume mwenye anakupenda kabisa ama mwanamke mwenye anakupenda, mkipendana hivi mheshimiane, inakuwa ni siri tu. Lakini hatuwezi pigana vitu. Unajua mimi nashindwa, watu wanakaanga aje mpaka upigane picha. Unajua guys, mimi niliona hizo vitu. Sijui kama you guys mliona. Mimi niliona kama amepost kama iko na 1 minute. Juu nilikuwa nashinda nikirefresh hapo kwa hiyo copy page ya mtoto wake huyo Oyando. Nilikuwa nikirefresh tu kila saa nikiangalia la alipost hata haikukaa sana, alipost picha 4. Picha chafu sana na akarudi akafuta. So na akabakisha tu moja yenye alikuwa amevaa sijui nikapandika black hivi ama nika nini mnaitaka sijui nini za black hizi zinaingia hivi ndani ya nini sijui jina. So that was very wrong and hiyo ni tabia mbaya yenye Mulamwah alifanya, mimi sikupenda. Na pia Ruth pia tabia mbaya alifanya. Wote wako na makosa. Siwezi sema ati Mulamwah ni mzuri, Ruth ni mbaya, cause wote wako na makosa, but so many people wanajudge sana Mulamwah because Mulamwah ni boy child. Pia hawa wanaume pia ni watu. Ni watu pia guys. Na pia wako na feelings, na pia wako na roho ya kuumia like, kama tu sisi. So tusikuwe tunawajudge kitu kifanyika, tusikuwe tunawajudge sana, tunawaelemea sana. Kwa pia wao ni wanaume, pia wao ni wako na roho kama sisi. Lakini Ruth ndiye alianzisha hii mchezo ya kutumana manudes. Ruth ndiye alianzisha hii mchezo ya kutumana manudes. Kama angetumana nudes, mimi sijui, sitaki kujua alianzia wapi huko, mara pa 5K hizo mimi sitaki kujua. Mara pa kupostiana. Mimi ninaangalia yule mtu alianza kutuma picha za uchi. Hiyo siri ni Ruth. Ndiye alianza kutuma picha za Ruth. Lakini sasa kuna kitu mimi imenishangaza kwa hii story yote mzima. Kando na kuaibishana, kando na kumefika mahali paka kwa kamua sawa watume barua waombane misamaha. Guys, sikiza vizuri story. Kuna kitu mimi imenishangaza. Ati Ruth amesema, nimeona kwa story hapo ukiangalia Mulamwah hiyo nyumba Mulamwah aliandika jana, alisema Ruth amesema ako na HIV. Mi bado nimestaga hapo kwa HIV. So kama kuna HIV kumaanisha pia Karo Sonya ako na HIV. Okay, ni sawa tu. Si ati yes, tunaongea. Sijasema ati mkuje mniambie hapa sijui ni koma nini venye mnaniambianga. A a. Hapa tunaongea tu. Sasa kumaanisha sasa Mulamwah ako na HIV. Mimi hapo ndo mahali nimestaga kidogo. Yeah. But Kwa yote tisa, sasa hata sina leo, hata sina mambo mengi. Leo nilikuja tu niguzie guzie saa 1 2 3. Heshima ni kitu mzuri sana, kuheshimiana. Once uko na baby mama, once uko na baby daddy, once uko na boundaries ni kitu ya maana sana, respect ni kitu ya maana sana, cause mkianza yani mjifunze kusolve mambo yenu kimya kimya. Hata kama nyinyi ni ma influencer ama hata kama nyinyi ni ma celebrity, cause most celebrities ni zao tunazionanga online, ni zao relationship zao mingi tunaonanga online, wakikosana, wakipendana tunaonanga online, wakikosana bado tunaonanga online, unaelewa? So mimi kenye naambia celebrities hiyo tabia waache kufake, kunini, kukuja kwa mtandao juu sasa unaona walikuwa na fake wanapendana, then tukasikia tu wamekosana. Unaona sasa hiyo it's like ni kama kufake sana. Ndio maana nasemanga usicopy life ya mtu, usicopy life ya celebrity, ya celeb, usicopy life yake, because huyu mtu ana fake maisha yake kukufurahisha wewe. So pia mkikosana pia wasilete kwa mtandao, wakae huko hivyo na nini zao. Hiyo ni tabia mbaya. Kwanza hapo kwa kutumana mpaka nudes, hapo mimi hata ndio imenishangaza na imenishangaza kabisa. Utatumaje nudes ya baby mama wako? Utatumaje nudes ya mwanaume wako mwenye mlikuwa na yeye, mnalala na yeye, mnafanya hizo picha mkipigana, si alikupiga ukampiga, ama mlitumiana, alikutumia ukamtumia, mwenyewe wote mlikuwa mnanyongeshana na hizo picha. Ananyonga nayo, wewe unanyonga nayo. Wamekufanya makosa, wamefanya tabia mbaya sana. Hiyo kitu ni mbaya sana, yani hata sijui niseme nini. Hiyo kitu ni very wrong. Alafu unajua, alafu kumbuka wako na watoto, Mulamwa wako na mtoto huyu mwingine, huyu mkubwa huyu anamuitanga sijui nani Oyando Keila, na huyu mwingine pia kuna huyu mdogo anamuitanga sijui nani Calvin Oyando, kitu ka hiyo. Sasa hebu imagine wa grow. Na ukumbuke guys, internet haiwezi forget anything. Internet hata huyu mtoto akienda tu a Google tu story tu ya Mulamwa tu, hata ya huyu mtoto maybe afike like 20 years, aenda Google story ya babake, like aseme hebu ni Google story ya baba yangu 20 years huko mbele, huko nyuma alikuwa anafanyanga nini. Aenda Google hivi akutane na ati siku fulani fulani baba yako alikuwa na mama yako akakosana, akatuma hizi picha kwa mtandao. Imagine, imagine. Hey. Wakatuma imagine mtoto sasa anafungua hivi anaona nini ya mama yake, chipote mama yake. Kidogo kidogo akiscroll kidogo anaona nini mirija ya babake inaning'inia kwa nini yake, kwa screen. Hebu imagine guys, unaona aibu venye ni mbaya. So tukweni makini sana hapo. Hapo tukweni very careful. Tusikuwe tuna nini, tusikuwe tunajiaibisha, tukue tujue, tujifunze kujicontrol our ni anga, nitaita anga ama ni nini? Tukue tujifunze kucontrol nini zetu. Ni emotion ama ni nini? Emotion. Tujifunze kujicontrol hasira. Acha niite hasira. Tujifunze kucontrol hasira zetu basi. Juu sababu once we control, tujifunze tu yani kabisa, at least tukikasirika aje. Jifundishe tu, hata ili ujikulie chakula yako kwa wakati. Unajua some of us wengine tuko sana tukikasirika tunashindwa hadi kukula. Lakini fanya tu kitu yenyewe itakufanya usi mess. Toka kwa hiyo, yani usifanye kitu, fanya kitu yenye lala, hata ikiwezekana ingia kwa blanketi, lilia huko, lilia huko, but toka nje kwa umeng'ara, uko sawa. Usijiaibishe. Blessings.